Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na viongozi wa Simba Sports Club kuelekea katika mchakato wa kumtambulisha kocha mpya, ambapo siku ya leo klabu ya soka ya Simba kupitia kwa mtendaji mkuu ameweza kuitangaza siku ambayo watakwenda kumtangaza kocha mpya ambaye atakwenda kurithi nafasi ya kocha Didier Gomez Da Rosa ambaye Simba Sports Club waliweza kuvunja mkataba naye baada ya kushindwa kufikia malengo ambayo walikuwa wamewekeana na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo malengo ya Simba kwa msimu huu yalikuwa ni kuisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini haikuwa hivyo kama Simba walivyokuwa wakitarajia. Ndiyo maana tunaona kwa upande mwingine siku ya leo Simba wameamua kufunguka siku ambayo watakwenda kumtangaza kocha mpya. Ukiangalia mpaka sasa kupitia kwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club Abbas Try Again ameweza kufunguka na kusema kwamba zaidi ya makocha 150 ulimwenguni wameweza kutuma maombi kwa ajili ya kutaka kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kuna baadhi ya makocha wakubwa ambao wameweza kutuma CV zao ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Unakwambia sasa klabu ya soka ya Simba itamtangaza kocha mpya Jumatatu au Jumanne, ambapo inavyosemekana kwamba tarehe hii itakuwa ni moja ya tarehe kubwa sana na ni siku kubwa Jumatatu ama Jumanne. Basi fahamike klabu ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kumtambulisha kocha mpya. Siku ya Jumatatu itakuwa ni tarehe 8 na siku ya Jumanne itakuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Kwa hiyo ndizo siku ambazo Simba wamepanga kwenda kumtambulisha kocha mpya. Simba inasaka kocha mpya atakayerisi mikoba ya Didier Gomez Da Rosa ambaye klabu hiyo iliachana naye hivi karibuni. Na mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amesema tayari wameshampata kocha huyo na Jumatatu ama Jumanne watamtangaza, lakini amesema kwamba kocha huyo anatoka barani Afrika na si katika bara jingine. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike, Simba Sports Club kwa sasa wanahitaji kumtangaza kocha mpya ambaye ataisaidia klabu hiyo kufanya vizuri. Mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez anasema hivi: tutampata kocha mkuu katika siku ya Jumatatu ama Jumanne, kisha ataanza kazi wakati ligi imesimama kutokana na ratiba za timu za taifa. Hapo atakuwa na muda wa maandalizi, ingawa wachezaji wote hawatokuwepo, lakini kuna kocha mmoja wa Afrika ameomba kazi na tumeanza kufanyia kazi wasifu wake. Kama utakuwa vile ambavyo tunahitaji, basi atafanya kazi na Simba. Kwa upande mwingine ni maneno kutoka kwa Barbara Gonzalez. Vile vile anasema hivi, tunahitaji kocha ambaye hatakuwa na wasifu mkubwa mno, kwani atakuwa na malengo ya kupata mafanikio na si kuongeza ubora. Kwa hiyo kwa upande mwingine wanataka wamchukue kocha ambaye wanaamini kwamba atakuwa kocha ambaye ataweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba, kwa sababu wakimpata kocha ambaye hana mafanikio basi atakuwa na uchu wa mafanikio. Ndio maana Simba wanataka kumchukua kocha ambaye hatakuwa na mafanikio sana ili aweze kuwa na uchu wa mafanikio katika bara hili la Afrika. Kwa taarifa za chini chini, inaposemekana kwamba Simba wamewasiliana na kocha Pitso Mosimane ambaye kwa sasa ndiye kocha namba 1 barani Afrika kwa ubora katika nyanja hizi za vilabu, akiwa anaifundisha klabu ya soka ya Al Ahly, ameweza kuisaidia kutoa ubingwa ule wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Pitso Mosimane Simba waliweza kuongea naye na kupokea ushauri kwake kwa sababu ni kocha mzuri, na inaposemekana kwamba Pitso Mosimane ameweza kuwapa ushauri klabu ya soka ya Simba wamchukue kocha wa msaidizi wa klabu ya soka ya Mamelodi anaofahamika kwa jina la Mokwena, ambapo kocha huyu ndiye anayetajwa kurithi nafasi ya kocha Didier Gomez Da Rosa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. E bwana, ndio hivyo, Simba kwa sasa watamtangaza kocha huyo siku ya Jumatatu ama siku ya Jumanne, ambapo siku hizi zitakuwa ni tarehe 8 ama tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Nini mtazamo wako kuelekea katika siku hiyo Simba watakwenda kumtambulisha kocha mpya? Una nini cha kuzungumzia? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.